Mashambulizi mapya ya makombora na droni nchini Israel na katika kambi zinazohifadhi wanajeshi wa Marekani nchini Kuwait, Jordan na Bahrain. Ndege zisizo na rubani zilishambulia kituo cha mafuta katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kuwait na kusababisha moto mkubwa. Serikali ya Israel kwa upande wake imesema kuwa imeshambulia vituo viwili vinavyotumika kutengeneza makombora ya masafa marefu mjini Tehran.
Mratibu mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameonya kuwa vita vinavyoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati vinatishia kusambaa hadi mataifa jirani na kote ulimwenguni. Akiongea katika mkutano muhimu wa dharura, Turk alisema kuwa masuala kadhaa muhimu yanaweza kusababisha mizozo ya kitaifa, kikanda na duniani na kusababisha madhara makubwa kwa watu duniani. Mjumbe wa Iran Ali Bahreini amelaumu Israel kwa kuanzisha vita hivyo na kujaribu kujumuisha mataifa yote katika mzozo huo. Aidha, ametoa wito kwa mataifa jirani ya Iran kuungana na kuonya kuwa Iran haitakuwa nchi ya mwisho kulengwa au kushambuliwa na Israel. Jeshi la Sudan limeshutumiwa kwa kushambulia hospitali kubwa zaidi katika eneo la Darfur ya Mashariki siku ya kwanza ya Eid ul-Fitri. Ripoti iliyochapishwa na chuo kikuu cha Yale imesema kuwa picha za satelaiti zimeonyesha uharibifu mkubwa wa paa na ukuta katika hospitali ya El Dain. Vifusi vya majengo ya hospitali hiyo pia zimerundikana barabarani. Watafiti hao wamesema kuwa uchunguzi wao umeonyesha kuwa hospitali hiyo ilishambuliwa kimakusudi mara kadhaa kutoka angani kwa sababu majengo ya serikali yaliyoko karibu na hospitali hiyo hayakuharibiwa. Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu 70 wakiwemo wamama, watoto na wahudumu wa afya waliuawa kwenye shambulio hilo. Jeshi la Sudan mara kwa mara limekanusha kuwa inawalenga raia au miundombinu ya umma katika mashambulizi yake. Unaendelea kusikiliza taarifa za habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa wa serikali katika eneo la magharibi mwa Kenya wamesema kuwa miili 32 ikiwemo miili ya watoto imefukuliwa kutoka kwa kaburi moja la pamoja mjini Kericho. Hamida Abubakar na maelezo zaidi.
Idadi ya awali ilikuwa miili 16. Maafisa wa polisi walifahamishwa kuhusiana na uwepo wa kaburi hilo na wananchi, na ndipo walianzisha uchunguzi. Mabaki ya miili hiyo yamepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ili uchunguzi kuhusu utambulishi wao uanze na pia chanzo cha vifo hivyo kubainika. Ugunduzi wa kaburi hilo la pamoja limesababisha wasiwasi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo na kuzua hofu ya kutokea kwa janga lingine kama lile lililotokea eneo la Shakahola, pwani ya Kenya, mojawapo ya matukio mabaya zaidi yanayohusiana na imani ya kidini ya itikadi kali nchini humo, ambapo mamia ya miili ilipatikana ikiwa imezikwa msituni.
Waziri wa mambo ya nje wa Ghana amesema kuwa juhudi zinazoongozwa na taifa lake za kutangazwa kwa biashara ya utumwa kama uhalifu wa kibinadamu ni jitihada za ulimwengu kutambua dhuluma za kihistoria. Samuel Okudzeto Ablakwa ameiambia BBC kuwa juhudi hizo hazidhamirii kufufua makovu ya kale, lakini ni njia ya kutoa afueni na uponyaji wa kwa waathiriwa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupigia kura mswada huu baadaye hii leo, mswada ambao utatoa fursa kwa waliohusika kuomba msamaha rasmi. Hata hivyo, mswada huo unatarajiwa kupata pingamizi kutoka kwa mataifa yaliyokuwa na ushawishi wakati wa ukoloni ambayo yamepinga pendekezo la mataifa yaliyoathirika kulipwa fidia. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Google Matt Brittin ameteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa shirika la habari la BBC. Brittin anachukua mahala pa Tim Davis ambaye alijiuzulu Novemba mwaka uliopita kufuatia shutuma kuhusu jinsi hotuba ya rais wa Marekani Donald Trump ilivyohaririwa katika makala ya Panorama. Matt Brittin ambaye alikuwa rais wa kampuni ya Google barani Ulaya, eneo la Mashariki ya Kati na Afrika, amesema kuwa shirika la BBC lililoimarika linahitajika sana katika dunia sasa ambayo inakumbwa na mambo mengi. Brittin ataanza rasmi majukumu yake mwezi wa 5 mwaka huu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Mariam Jahid. Karibu tena msikilizaji kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM, tovuti yetu bbcnewsswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, lakini pia yako kupitia redio wa shirika mbalimbali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Ukiwa nchini Uganda unaweza kuyategea sikio matangazo haya kupitia redio.
Kitara, Radio Lira na Radio Paidha. Ukiwa nchini Kenya yategea sikio kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Mmust FM. Lakini kule Tanzania unaweza kuyategea sikio kupitia Radio 1, Classic FM na Abood FM. Jioni huko nami Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Huku bwana tuna hali ya hewa kama tumeazima kutoka Nairobi, kaubaridi fulani hivi.
Nzuri basi.
Ah, sana kabisa.
Haya.
Basi acha tuanze kumjuza msikilizaji taarifa ambazo tumemkusanyia, tukianza na taarifa hii ya bei ya mafuta ghafi imeshuka leo Jumatano, huku masoko ya hisa barani Asia yakipanda baada ya Iran kuambia Umoja wa Mataifa kwamba inafungua mlango wa bahari wa Hormuz kwa meli za kibiashara ambazo haina uhasama nazo. Teherani inasema meli zikiwemo zile za mafuta zitaruhusiwa kupita kwenye mlango huo wa Hormuz kwa masharti ya kushirikiana na mamlaka ya Iran. Hapo awali, Rais wa Marekani Donald Trump alizungumzia tuzo muhimu sana iliyotolewa kwa Marekani na wapatanishi wa Iran kuhusiana na mafuta na gesi. Teheran imekanusha mazungumzo yoyote na Marekani kufanyika. Pakistan imejitolea kusaidia kuweza kusuluhisha mzozo huo na kuwa ripoti za uwezekano wa mazungumzo yaliyoandaliwa na Islamabad. Taarifa zaidi hii hapa na Sarafina Robi.
Bei ya mafuta imeshuka barani Asia baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema mazungumzo ya kukomesha vita yanaendelea, huku Iran ikisema meli zisizo na uadui zinaweza kutumia njia muhimu ya meli katika mlango bahari wa Hormuz. Mafuta ghafi yalishuka kwa asilimia 5 hadi dola 99.29 kwa pipa, huku mafuta yaliyouzwa Marekani yakishuka kwa zaidi ya asilimia 5.5 hadi dola 88.41. Trump alisema hapo jana siku ya Jumanne kwamba mazungumzo ya kukomesha vita yanafanyika kwa sasa na kwamba watu ambao Marekani ilikuwa ikijadiliana nao wanataka kufanya makubaliano haraka iwezekanavyo, dai ambalo linapingwa na maafisa wa Iran. Siku ya Jumatatu, maafisa mjini Tehran kule Iran walisema madai ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran yalikuwa habari bandia, huku mashambulizi kati ya Israel na Iran yakiendelea. Trump alisema makamu wa rais JD Vance na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio walihusika katika majadiliano ya kukomesha vita. Rais aliongeza kwamba mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yamesababisha mabadiliko ya utawala, akirudia madai yake kwamba viongozi wa Iran wamekubaliana kwamba hawatakuwa na silaha za nuklia tena. Lakini Iran hapo awali ilikanusha madai kwamba ilikuwa imewasiliana na Marekani, ikisema hilo ni jaribio la kudanganya masoko. Afisa mkuu wa shirika la biashara ulimwenguni ameonya tatizo la usambazaji wa mbolea uliosababishwa na vita vya Mashariki ya Kati unaleta tishio maradufu kwa usalama wa chakula duniani kutokana na uhaba na bei ya juu. Iran kwa hakika imefunga mlango bahari wa Hormuz na kuziba njia muhimu ya kupitishia mafuta na gesi pamoja na mbolea. Theluthi moja ya mbolea duniani kwa kawaida hupitia mkondo wa bahari, na usumbufu huu umesababisha maonyo mengi kuhusu athari katika uzalishaji wa chakula. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati anasema yuko tayari kusonga mbele na kutolewa kwa akiba ya ziada ya mafuta ikiwezekana na inapobidi. Maoni ya Fatih Birol mjini Tokyo, Japan, yanajiri baada ya waziri mkuu wa Japan Sanae Takaichi kuuliza shirika hilo kujiandaa kutekeleza kutolewa kwa mafuta ya ziada ikiwa hali itaendelea na vita katika Mashariki ya Kati. Mamlaka ya usafiri wa anga katika jimbo la Ghuba inasema ndege zisizo na rubani zilishambulia tanki la mafuta na kuzua moto katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait, wakati Iran ikiendelea na mashambulizi yake katika vita vya karibu wiki 4 vya kikanda. Ikinukuu taarifa za awali, shirika kuu la usafiri wa anga ilisema katika taarifa iliyochapishwa mtandaoni kwamba shambulio hilo lilisababisha uharibifu mdogo tu na hakuna majeruhi. Bei ya dizeli nchini Vietnam imeongezeka sana tangu kuanza kwa vita vya Mashariki ya Kati, kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Biashara nchini humo. Vietnam hivi majuzi imeomba msaada wa mafuta kutoka nchi kadhaa zikiwemo Qatar, Kuwait, Algeria na Japan, na Jumatatu ilitia saini mkataba wa Urusi kuhusu uzalishaji wa mafuta na gesi katika nchi zote mbili. Sarafina Robi, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yamesababisha kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz tangu mwezi Februari, ambapo takriban theluthi moja ya mbolea ya dunia kote hupitia hapo kila mwaka. Huku meli zikishindwa kuvuka mkondo huo, bei ya mbolea tayari imeshapanda sana, huku mbolea aina ya urea ikipanda kwa asilimia 27 tangu kufungwa kwa mlango huo wa bahari. Zaidi na Agnes Penda.
Kufunga kwa mlango bahari wa Hormuz baada ya Marekani na Israel kuanza vita na Iran mwishoni mwa mwezi Februari kumeleta mshtuko kote duniani kutokana na zaidi ya asilimia 80 ya mbolea inayotumika barani Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara inaagizwa kutoka nje. Wachambuzi wanaonya kuwa hii inaweza kuongeza bei ya chakula katika bara zima na kuathiri wakulima na walaji katika nchi ambazo tayari zinashughulika na kupanda kwa gharama za maisha, mizozo na kuyumba kwa uchumi. Bei ya mafuta imepanda na masoko ya hisa yameyumba huku ulimwengu ukisubiri kuona ni lini Iran itaruhusu njia kuu ya maji ambayo karibu asilimia 20 ya mafuta yote hupita kufunguliwa tena. Kwa sasa ni meli chache tu zinazopitia mkondo huo kila siku. Wakati huo huo, mashambulizi ya miundombinu ya nishati katika eneo hilo yanazidi. Yamkini hakuna eneo linaloathirika zaidi kama bara Asia, ambapo karibu asilimia 90 ya mafuta na gesi inayopita kwenye mlango wa bahari wa Hormuz kuelekea nchi za Asia, na tayari athari zinaonekana. Serikali zimeamuru wafanyikazi kufanya kazi nyumbani, kupunguza siku za kufanya kazi, kutangaza siku za mapumziko ya kitaifa na kufunga vyuo vikuu mapema. Hata Uchina ambayo inadhaniwa kuwa na akiba sawa ya miezi 3 ya uagizaji wa bidhaa inafanya marekebisho na kupunguza upandaji wa bei za mafuta, huku raia wakikabiliwa na kupanda kwa bei kwa asilimia 20. Vita vinaweza kuwa maelfu ya maili, lakini imekuwa na athari karibu kote duniani, ikiwemo mfumko wa bei na kupanda kwa gharama za maisha.
Nam, asante Agnes Penda. Bado tunasalia kuangazia huko kwa Mashariki ya Kati ambapo wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki IAEA inasema kwamba imefahamishwa na Iran kwamba kombora limegonga kinu cha nyuklia katika mji wa kusini wa Bushehr. Mkuu wa shirika hilo ambaye ni Rafael Grossi ametoa wito na kusisitiza kusitishwa kwa mashambulizi ili kuepusha hatari za usalama wa nyuklia. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Kulikuwa na milipuko mashariki, kaskazini na katikati mwa Tehran usiku wa kuamkia leo, huku Israeli ikithibitisha kuwa imeanzisha mashambulio mapya. Iran inasema imerusha makombora dhidi ya Israel, Kuwait, Jordan na Bahrain. Kombora moja liligonga tanki la mafuta katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait na kukiteketeza. Mamlaka ya usafiri wa anga ilisema moto huo ulikuwa umedhibitiwa na hakukuwa na majeruhi. Taratibu za dharura zilianzishwa mara moja, huku timu za zimamoto zikikabiliana na moto huo na ripoti za awali zikionyesha uharibifu wa nyenzo pekee. Video za mashuhuda zilionyesha moto ukiwaka na moshi ukipaa juu uliorekodiwa kutoka mbali kuelekea kwenye tanki la mafuta kwenye uwanja wa ndege. Shirika la habari la Reuters lilithibitisha eneo la video kutoka madaraja, alama za biashara, majengo na mpangilio wa barabara ambao ulilingana na faili na picha za satelaiti. Tarehe hiyo ilithibitishwa na mamlaka ya usafiri wa anga ya Kuwait. Kiwanda pekee cha nishati cha nyuklia cha Iran kinachofanya kazi katika mji wa kusini mwa Bushehr pia kilishambuliwa wiki iliyopita, lakini hakukuwa na ripoti za majeruhi au uharibifu. Kwa upande wake, walinzi wa kitaifa wa Kuwait walitoa taarifa ya video tarehe 24 Machi ili kuhakikishia raia kwamba mionzi yoyote kutoka nchi jirani haitakuwa tishio kwa Kuwait. Walinzi wa kitaifa walifafanua kuwa mtambo wa nyuklia wa hali ya juu zaidi ulikuwa zaidi ya kilomita 240 kutoka Kuwait na kueleza kuwa uvujaji wowote wa mionzi utafifia kabla kufika kwenye mipaka ya Kuwait. Video hiyo pia ilielezea hatua za tahadhari ili kuhakikisha usalama kamili, kama vile kwa raia kubaki ndani ya nyumba na kuepuka kutoka nje bila lazima, kufunga madirisha na milango ili kuzuia vifusi kuingia, na pia kufuata taarifa kutoka kwa vyanzo rasmi vya habari kwa mwongozo wa hivi punde. Walinzi wa kitaifa pia waliwataka raia na wahamiaji kuwa watulivu na kuhakikishia umma kwamba hakuna haja ya hofu.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, bei ya mafuta ghafi imeshuka huku masoko ya hisa barani Asia yakipanda baada ya Iran kufunga mlango ama kufungua mlango wa bahari wa Hormuz kwa meli za kibiashara za mataifa yasiokuwa na uhasama nao. Umoja wa Mataifa umesema takriban raia 500 wameuawa nchini Sudan kati ya mwezi Januari na Machi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na Umoja wa Ulaya umeilaani Urusi kwa kuwasajili raia wa mataifa ya Afrika kupigana katika vita nchini Ukraine. Hii ni BBC.
Matangazo haya ni ya jioni, msikilizaji, ya moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia tovuti yetu ya BBC News Swahili na ukurasa wetu wa Facebook, unaandika tu BBC Swahili. Hapo pia unaweza kusikiliza matangazo haya moja kwa moja pia na redio ya shirika mbalimbali. Mimi ni Skola Kisanga na mtangazaji mwenza ni Caro Robi, yuko kule studio zetu za Nairobi nchini Kenya. Tukiendelea na Taarifa zetu ni kwamba Urusi imetekeleza mashambulizi makubwa zaidi ya anga katika kipindi cha saa 24 zilizopita tangu kuanza kwa vita vinavyoendelea dhidi ya Ukraine kwa kulenga miji kadhaa ya Ukraine kwa kutumia droni 948. Kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine, droni 556 zilirushwa kuanzia saa 3 asubuhi kwa saa za huko siku ya Jumanne katika shambulio la mchana lisilokuwa la kawaida sana ambalo liliua watu watatu na kujeruhi makumi ya wengine. Faidha Ngaga na taarifa zaidi.
Shambulio la kombora lililofanywa na Ukraine limesababisha moto katika bandari kubwa iliyopo bahari ya Baltic kaskazini magharibi mwa Urusi. Gavana wa eneo la Leningrad magharibi amesema kuwa moto huo katika bandari ya Ust-Luga unaendelea kudhibitiwa na kuongeza kuwa hakuna vifo wala majeruhi vilivyoripotiwa. Bandari hiyo ni kitovu muhimu cha usafirishaji wa bidhaa kutoka Urusi zikiwemo mbolea, mafuta na makaa ya mawe. Siku ya Jumatatu, Ukraine pia ilishambulia na kusababisha moto mwingine katika